Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi bilutfihi taslahu al-a'mal wa bikarami wujudihi tudraku al-amal wa ilayhi al-masir wal-marji'u wal-amal. Subhanahu huwa al-baqi bila zawal, alimu al-ghaibi wash-shahada al-kabiru al-mutaal. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia mambo matatu ambayo kwamba hayo yanausimamisha mtihani kabla hauja kupata. Yaani kama Mwenyezi Mungu amejaalia anataka akupe balaa fulani, Mwenyezi Mungu anataka akupe mtihani fulani, yapo mambo ambayo kama Mungu kajaalia mtihani huo ukupate, basi kuna vitu ambavyo vinaweza vikablock, vinaweza vikazuia mtihani huo. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kueleza eleza Mtume katika kila nyanja akaja kusema vitu kama hivi. Kwa leo tutazungumzia thalathatun tuqifu lmusiba qabla an tasila ilaika, mambo matatu yanasimamisha mtihani, yanausimamisha mtihani kabla haujakufika, yanaweza kuzuia mtihani huo. Ndugu zangu, tegeni masikio sasa. Kabla hamjakaa vizuri na kuweza kusikiliza haya mambo matatu, ni vizuri mkasubscribe katika alama hiyo nyekundu hapo imeandikwa subscribe, mnaigusa. Baadaye ikitokea alama ya kengele pia mnaigusa ili kupata video zetu kila mara tunapokuwa tunazituma kwenu. Ndugu zangu, taban awalan adduau, jambo la kwanza ni dua. Dua liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba la yaruddu alqadar illa dua, hakuna kitu kinachorudisha kadari ya Mungu ila dua. Yaani Mungu kama kashapanga ule mpango kazi wake, basi hauwezi ukachanguliwa na jambo lolote isipokuwa dua ndiyo inaweza ikachangua kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ile kadari ameipanga Mungu na dua nayo ni kadari pia ameipanga Mungu. Kwa hiyo ni kwamba ile dua huwa sasa inaweza ikachangua kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa hiyo kama Mungu kaamua kwa wakati ule ukupate mtihani ukaomba dua, basi ni kwamba dua na ule mtihani vitakuwa vinashikana hapo mbinguni. Yule anamwambia niachilie, nimetumwa kwa mtu huyu, na dua nayo inasema hapana, sikuachii kwa sababu mimi nimetumwa na mimi nimkinge mtu huyu. Kwa jambo la kwanza ambalo linasimamisha, linazuia mtihani usikupate ni dua. Kwa ndugu zangu, tulazimiane na dua. Wathanian, na jambo la pili, sanaiul maarufi, ni kufanya mambo mema. Ukifanya mambo mema moja kwa moja na yenyewe yanakinga kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema sanaiul maruf taqi maswari asu, yani kufanya yale mambo mema yanakinga mambo mabaya. Kwa hiyo hupatwi wewe na matatizo makubwa makubwa ambayo yamepangwa kwa kule kufanya fanya mambo mazuri. Hata kama watu wataka kukufanyia vibaya, pengine watatokea watu wasema bwana huyu sisi hatuna tatizo naye, bwana muachieni na nini. Kwa hiyo kule kufanya wema, tabia nzuri, basi nako kuna kinga kuna kinga mambo hayo. Lakini na jingine sadaka, kukithirisha kutoa sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja muda wa kwamba yule mja yuko katika kumsaidia ndugu yake. Kwa ndugu zangu, na vile vile mahali pengine Mtume anasema as-sadaqatu tasuddu 70 baban minasui, sadaka inaziba mabalaa 70 ambayo yamepangwa mtu yampate kwa ile sadaka yake. Ni kwamba Anaweza kukingwa na mabalaa. Kwa ndugu zangu, yako mengi, lakini haya matatu ndio nimekusudia kuyazungumza kwenu. Kwa hiyo kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.